Leo tumekuwa na baraka ya kujiwa na balozi wa Ufaransa nchini Tanzania. Lengo na madhumuni ya ujio huo ulikuwa ni sehemu kubwa tatu. Kwanza ni balozi mpya, kwa hiyo tumekuwa na mashirikiano makubwa na ubalozi wa Ufaransa pamoja na nchi ya Ufaransa kwa muda mrefu tangu miaka 70. Kwa hiyo alikuwa anakuja kujifunza ni historia ya ushirikiano kati ya balozi na nchi ya Ufaransa na Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo. Lakini pia alikuja ili akutane na management ya Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo ili tuweze kumwelezea maeneo ambayo tunadhani kwetu ni ya kimkakati upande wa kushirikiana kati ya Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo na taasisi nyingine za kitaaluma na utafiti za Ufaransa. Lakini lengo jingine la tatu ilikuwa ni kukutana na wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo ili wanafunzi wana mawazo yao, kwa sababu mara nyingi zamani tumekuwa tukitegemea wanafunzi wanakuja kusoma na kuondoka wanatafuta kazi, lakini wanafunzi wa sasa, kizazi hiki, huwa wanasoma wakati huo tayari wanaanza kuwa na mawazo ya kibiashara. Kwa hiyo tumebahatika tu kwamba kupitia programu ya STEPS ya Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo inawasaidia na kuhamasisha wanafunzi wajiunge, hafu wasajili makampuni ya kibiashara wakati wakiendelea na kusoma. Kwa hiyo ilikuwa ni moja na kukutana na wanafunzi hivi. Lakini pia kuna kundi la pili la wanafunzi ambao wameshindanishwa kupitia mradi wa Innovacity ambao unafadhiliwa na Ufaransa, kuja na mawazo ya kibunifu ambayo yanaweza mwisho wa siku yakatoa mazao ambayo yanaweza kaenda sokoni kama biashara. Huo mradi huo tumeshindanisha kati ya taasisi tatu nchini Tanzania: Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo, Chuo Kikuu cha Iringa na Chuo Kikuu cha Nelson Mandela. Na katika hao tumechagua vijana na mawazo mazuri ambayo watakwenda kutembelea nchi ya Ufaransa kujifunza wenzao wanafanyaje vizuri katika kubiasharisha bunifu mbalimbali ambazo zimetokana na kazi za wanafunzi, ili hatima ya ziara ile tunategemea wanaporudi pale waweze yale mawazo yao kuyaweka katika mfumo rasmi sasa, ili waweze kutoka kama makampuni, kama bunifu ambazo aidha unaweza ukaendelea kama wao, kama kampuni za kwao, au wakati mwingine unaweza ukauza yale mawazo yako ya kibiashara, lakini wakati wewe unapata fedha kwa njia ya mrahaba. Kwa fupi ndivyo ilivyokuwa.
Na nini matarajio kulingana na majadiliano ambayo mlikuwa mmeyafanya hapo chini?
Asante. Matokeo ya kukutana na balozi yalikuwa mazuri. Mosi, kuna tayari vile vikundi na makampuni ya wanafunzi ambao balozi ameahidi kwanza kutafuta soko ya bidhaa ambavyo wanavyo. Kuna kwa mfano kikundi kimoja ambacho wanajihusisha na kutengeneza samaki, kufanya samaki kama mapambo, kwa sababu tumezoea samaki kama chakula, lakini wao wanataka biashara ile ya kutumia samaki kama mapambo majumbani, maofisini. Basi balozi amekuwa ni mwema tu, amesema kitu cha kwanza yeye yuko tayari ubalozi kuhakikisha kwamba anawaunga mkono. Lakini pia kuna kikundi kingine cha wanafunzi ambacho kinatengeneza unga wa mchicha amaranth, kwa sababu ule una madini ya kutosha na vitamini za kutosha, na hasa unalenga kusaidia upande wa mama, hasa wajawazito na wale watoto ambao wamekumbwa na utapiamlo. Kwa hiyo imetokea bahati nzuri ni kwamba kupitia ubalozi pia kuna taasisi nyingine ambazo zinahamasisha upande wa kuzuia vifo vya kina mama kwa sababu ya upungufu wa madini na damu. Kwa hiyo amesema nao pia anawaunga mkono. Matokeo mengine ni kwamba kwa hawa ambao walikuja na mawazo mazuri kupitia program ya Innovacity, ni kwamba balozi ameyapenda. Kwa hiyo Ameyapa baraka. Kwa hiyo tunategemea kwamba hatua inayofuata wanayachanganua vizuri ili tupate sasa wale ambao watakwenda nchini Ufaransa kati ya mwezi wa 4 na mwezi wa 6 mwaka huu, ili waende kujifunza na baadaye wanaporudi basi ndio waendelee na kuendeleza mawazo yao kibiashara zaidi.
Na unafikiri itakuwa na manufaa gani kwa chuo?
Chuo kama chuo moja, Chuo Kikuu cha Sokoine ni taasisi ambayo inatoa taaluma, lakini kwetu kama chuo tunaona ni matokeo mazuri kwa sababu wale wanafunzi ambao tunawafundisha wakitoka hapa tayari ni wajasiriamali, tayari wana makampuni yao. Yaani hawa hawatahitaji ajira tena, zaidi ya kwamba watakuwa na makampuni yao, lakini watatoa fursa za kuajiri wenzao. Kwa hiyo wanachangia moja katika kutoa ajira, lakini kujiajiri, lakini zaidi ya hapo ina maana pia wakishakuwa na makampuni makubwa, mfano mzuri tunao Shambani Graduate na wengine wanaofanana na hao, wanatoa pia mchango katika uchumi wa taifa kwa sababu wanachangia kodi, ni zaidi ya kutoa ajira, alafu na wakati huo wanazidi kubuni fursa mbalimbali za kuweza kuchukua hata yale mazao ambayo yanatumika kama malighafi katika kutengeneza bidhaa zao kutoka kwa wakulima. Kwa hiyo unakuwa ni mnyororo mrefu upande wa kiuchumi, kuanzia uchumi wa mtu mmoja mmoja, uchumi wa kaya hadi uchumi wa taifa.
From the top leadership of our two countries, when President Samia Suluhu Hassan came to Paris February last year, she talked to President Macron about agriculture and how to seek more cooperations in this area and how to develop more skills in this area. And the tensions in the world, the war in Ukraine, etc., are giving the two leaders good reasons for continuing this. Last month, President Samia Suluhu Hassan attended Dakar 2, the summit on agriculture, and we saw how she is insisting on her commitment to move forward and to make Tanzania really be the one of the powers in agriculture that count, not only in Africa, but also worldwide. This is very positive for us, for you, and I will share with you later after your presentations, but for the moment, I want just to tell you that I'm very happy to be here, and I'm already impressed by the sum of intelligence you have in this university. And this is not my opinion, this is the opinion of the French researchers and experts that I received last November at my residence in Dar es Salaam during the Choose France event some of you did attend. Thank you again for having me.
Thank you very much for that.